Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Abductor vitu anasema eti terrorist walimjua. Kithure Kindiki, acha nikwambie leo. Kitu ulifanya kama internal security ni kuua General Ogolla, kuua Gen Z na kuabduct Gen Z last year.
Mimi huwa najiuliza kama hizi vitu Ruto huwa ana launch kama zingekuwa zinafanyika for real, Kenya ingekuwa first world country. Because for the last 6 months I think he has launched things worth trillions. Because I think alikuwa Kisumu where he launched things over 100 billion. Akatoka huko akaenda Western Kenya ile time ya Msangarire, akalaunch sijui corporation za miwa sijui nini, akalaunch barabara, akalaunch markets sijui. Akatoka huko akaenda huko Northeastern kwenye alikuwa na launch barabara kubwa kama Manyoka huko, sijui inatoka Elwak Modogashe. Akatoka huko kidogo akaenda Coast, sijui alilaunch vitu gani Coast. Sasa ako Mount Kenya, na kwenye alianza kulaunch hata hapa Laikipia ilibidi sasa, kwa sababu hakuna kitu ya kulaunch, the guy is even launching an electric fence. Even to make things worse, today in Meru, he went to a project yenye alilaunch 2018. Himself he launched 2018. Akakuta in that area of Meru hakuna kitu ingine ako nayo ya kulaunch. And sasa kwa sababu ni ile tu project yenye launch 2018, ilibidi zile mifereji zenye zilikuwa zimewekwa zianze kuchimbuliwa chini, ndio sasa azilaunch vizuri. That the kind of a president we have. I don't know kama Kenyans we need to give him permission afanye campaigns without an excuse, because hizi kulaunch vitu it's just because an excuse, because anasikia tu kwenda, anasikia tu ukaa juu ya gari, but anataka excuse ya ukaa juu ya gari. That's why he's launching all these things he's launching, because if you go to the ground from Nyanza, vitu alilaunch, uende Western those 6 months, uende Northeastern, uende Mombasa, uende Mount Kenya, you will not see anything happen. But the guy is so yani he's so convincing to Kenyans wenye hamjui that he's launching some things. Ako tu ya gari, kama wewe ni minister ama wewe ni mtu ana hiyo area hujamfuata, wewe unafutwa kazi. A guy called Irungu Nyakera, yeye alifutwa kwa sababu alikataa kufuata Ruto akilaunch vitu Mount Kenya, na kila mtu anajua ana launch hewa. He's launching nothing. And we are expecting this to go on in 2020, the entire 2025, 2026 will even be worse. 2027, hata don't even talk about it. And there is a normal Kenyan ameishi Kenya, ataenda kwa ballot kutick Ruto tena. There is, hautakosa mtu tu, mtu ako na kichwa mzuri. Their relatives wameenda hospitali wamekosa matibabu, watoto wao maybe walipita kwenda university hawakwenda because of these funding programs. Wako na relatives wenye wanafanya kazi wamekatwa pesa mpaka hawezi support their families. Mtu ako na kichwa mzuri ataenda kwa ballot na atick William Samoei Ruto tena, aseme KBB 10 bila brains. I'm telling you, ndio ujue, I think sometimes it's not the leaders, us Kenyans ndio tuko na shida, because there are some Kenyans who will go to that ballot, vote that guy. I can tell you for free.
Sasa leo Amri Jeshi akiwa pande za Meru, usikisa bana amepatia Kindiki na pia watu wa Meru stori za jaba. Na hizi stori za jaba si ati ni yeye alianzisha, ni watu wenye walikuwa huko hivyo kwa hiyo audience ya Meru alianza kusema, "Hey, Katelo, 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 big up Katelo." Lakini kumbe hata ndio Kimani Ichung'wah mazee anashangaa, kumbe Katelo ni makatels. Unajua sasa huko hivyo watu wa Meru mazee wana complaining that bana tumekuanga na makatels huku hivi mazee wenye wanafanya pesa itufikii vizuri, lakini sasa amini usiamini, Amri Jeshi ya Kibonga alikuwa anasema that kama amekuwa able kudismantle wale macartels wenye walikuwa kwa shughuli ya kofi, unanipata? Mbona hii ya jaba isimshinde yeye mwenyewe kukuja kuwasaidia kuitatua? Na bado alikuwa anaongelea anasema ati vile yeye na Mount Kenya bana wamekuwa mabeshte miaka mbao, hiyo ni 20 years, watu wa Kilimani, na bado anasema that nobody atamtoa yeye. Huyu ni Amri Jeshi anabonga, nobody atamtoa huko hivyo pande ya Mount Kenya because as a president yeye anashughulikia maslahi ya kila mtu, na akiwa kama president bado yeye ni symbol of unity. Now kwa watu wa jaba macartels, amewambia vitu tatu. Kitu ya kwanza ni wakome. Hiyo ingine ya pili ni waende jela. Ya tatu tunajua Amri Jeshi anasemanga atapeleka watu wapi wasipomsikia? Sayuni. Now Kindiki ya Kibonga now that yeye ndiye mwenye amepatiwa hiyo shughuli I take over. Na the reason anapatiwa hiyo ni because ukiangalia hii side ingine yake akiwa kama CS wa Interior kulingana na kina Kimani Ichung'wah ni ati alikuwa able kusaidia hizo ma regions Kwenda kukuwa na amani. So hii macartels adhani kama ni kitu yenye inafai msumbue, na ndio maana saa Kindiki mwenyewe anasema that mimi nitapita na macartels, na mimi rais, kazi yangu ni kukusaidia, kazi yangu sio kubishana na wewe, unanipata? Because mimi kazi yangu sio kukwanga naletana juu pamoja tukiwa na wewe. Na ndio bado sasa hii side ingine Kimani Ichung'wah bado akiongea mambo za jaba, ako zile za anasema that hata apart from Kindiki kushughulikia stori za jaba, inafaa pia CS Murkomen akuje akae katikati ya Meru na Isiolo, ako ka region kuna watu wenye ni kama wanasumbuana hapo hivyo wanaharibu peace, atafute vile atakuja apige kambi akae hapo mpaka siku yenye kila kitu itakuwa best. The same way vile Kindiki alikuwanga anaendanga anakaa na hizo maside zenye pia kuna kwanga na mastori za mabandits ama ni aje. Lakini bado kuna story hapa hivi imenishtua. Okay, si imenishtua, wewe hebu isikie uniambie aje. So unajua Kenya inakwanga inauzianga watu wa Somalia jaba, lakini sasa huko hivyo watu wa Somalia kumbe hawakubali ndege za Kenya kupeleka jaba huko hivyo, lakini somehow hao wenyewe wanakujia jaba na wanaipeleka huko hivyo. Sasa Musalia Mudavadi, si Musalia, Kimani Ichung'wah Kibonga alikuwa anasema aje that ni either waanze kukubali ndege za Kenya ziingie huko hivyo zipeleke jaba, ama walete bei mzuri kwa hiyo jaba, ama sasa ikikuwa ni mbaya kabisa si wafunge hiyo biashara ama namna gani. Lakini hiyo biashara sijui bana kama inaweza fungwa mazee, na unajuanga vile walalo wanaingianga kajin wanga ni mbaya, unapitanga Isili bana, kila mtu tu ako aluta aluta aluta. Okay, sio nyinyi wote before mwanze kukula moto, but mimi nikiona kama watu wa Sudan walifungia tea yetu because kuna vitu kadhaa zenye walidhani tumewakosea, si ama bazengo wa Somalia kama watengenezi bei ya jaba si tuwafungie we, ama watu wa Meru wenye wao mnapiga bizi ya jaba, nyinyi mnaielewa aje? Juu sasa labda si tunapiga stories za jaba, lakini nyinyi ndio mko na story yenyewe vizuri.
Tunawapatia milioni 358 ya kujenga soko yenu hapa. Nimekuja kuangalia awamu ya kwanza. Hiyo awamu ya kwanza nimeambia contractor ndani ya siku 90 amalize awamu ya kwanza, tuanze awamu ya pili. Mimi nataka wafanyabiashara wa hapa, wale kina mama mboga, waweze kuuza biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna usafi.
Watu wa Mlima, they have received the president warmly. Mutahi Kahiga was there and another MP. Mutahi Ngunyi has always said that you can always rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. So during this season, Ruto has succeeded just as Majus had prophesied, that he will be looking for optics, nothing else. Why is it that the president must go and visit regions for those regions to receive development? Let me ask you a question. When you have a business, take for example Java. Does the owner of Java have to be in every branch for that branch to function? Systems. But because Kenya Kwanza systems are failed, that's why Ruto must be in everywhere, because he is incompetent. Simple.
As you imagined, those crowds that you saw were not organic. They were all ferried. Here are their means of transport on record.
Wapate mahali pazuri pa kusoma so that we move together as citizens of this country na tuhakikisha kwamba masomo inatembea sawa sawa. Wacha nimchukue sasa nimuulize Mheshimiwa Kabogo ambaye ni waziri wetu wa ICT atusalimie.
Halo. Ngai ũcio ũngĩ mwĩra nĩageithio nĩ Kabogo we kana Mbogo. Mheshimiwa Rais, mimi nimeona watu nika.
You can even see that some were using school buses, and the Ministry of Education will not take Any action against those schools. I remember during Matiang'i's time, he said that all school buses cannot be used for funerals, they cannot be used for rallies or any other reason, be it commercial or humanitarian. Bora it's a school bus, it can only ferry teachers and students. Anybody else, that's a no-go zone. But I think that was done away with under the William Ruto administration.
Na nimemwambia Wakikuyu, nyinyi hii mtu mlichagua yeye bure, hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia akasema Mwathani agocwo, mkafikiria ni Mkristo, mkamchagua. Wakati imefika mkule pesa yake, kwa sababu hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo, na mlimpigia kura aende tu bure.
But the fact of the matter is, everyone in the streets who is welcoming the president has been paid. There are videos all over talking about and showing people receiving money.
Ruto anakam Laikipia kesho. Acheni niongee polepole nisijipate pabaya. So, Women Rep wa Laikipia Jane Kagiri ameenda kwa media kusema ati Ruto anakam kuinspect electric fence. Hey, wadau, yani Orizo anatolewa huko Nairobi, eh? Madoo zinatumika huko kwa ground just to inspect an electric fence. Anyway, si hata angesema hata kama hii affordable housing ija nini haijaisha, anakam pia kuinspect hiyo, ama hata sasa ni nini ingine amefanya Laikipia, ama enyewe karibu rais, welcome to Laikipia, His Excellency anakam kesho. Watu wa Nanyuki mnatembelewa na president leo, alafu kwa ground mnasema leo ni Fool's Day. Surely. Hadi mna shout ati uongo. You guys. Na venye mmetokea wengi. Sasa kitu yote imenibamba ni MP wenu amejaribu kufanya copy and paste kukaribisha Ruto. Unakumbuka venye Riggy G alifanya pale Nyeri wakikaribisha Ruto? Wale wamama walikuwa wamevanga green and yellow walikuwa wengi. Nakumbuka. Hey, guess what? Leo President Ruto amekaribishwa na wamama wengine hapo wamefanyiwa copy and paste wa hapa Laikipia. Anyway, karibu sana rais. Na nyi watu wa Laikipia. Fool's Day, watu wa Nanyuki, Fool's Day inaishanga saa 6. So mwache kusema mnajua leo ni Fool's Day.
Aje na mchana. Mmeona MP wetu, ukisonga tu kidogo barabara imetengenezwa sana. We really appreciate you. Actually alikuwa number 1 kuanzia na nyuma. Eh? Sisi tukipewa 200 na dhimo na ya 200 na dhimo tunakuwa tuko sawa. Barabara mzuri tunaziona huko Kiharu, barabara mzuri tunazionea huko kwa Salasya, Mumias, huko Embakasi, Githunguri kwa Moshomba, huko ndiko tunaonea barabara mzuri. Sisi tuko sawa na 200. We are good, we are good, we are good. Barabara ziko namna hii Laikipia East. Thank you very much Bwana Kiunjuri, Bwana MP. This is our barabaras. Look at them. Very nice. Very nice. Mheshimiwa, makofi, makofi kwake. Makofi tena. Beautiful. Atina mchana. Ai, let me see le. Unaona barabara zetu venye MP amefanya kazi. Kudos, kudos. Atina mchana. Ai. Our MP was number 1. Unaona barabara? Sisi tuko sawa, we are good. Na mchana tukipewa dhimo mbili mbili, let me see le. Tukipewa dhimo mbili mbili na 200, barabara tunazionea Kiharu.
Agũrire kũrĩa kũngĩ president arathiĩ araheana 5,000, makaheanwo 10,000 citũ mũtwarĩte kũ kwenya. Ithuĩ tũrenda kĩrĩa gĩ gitũ gũgĩkinyĩria rũciũ thaa 1. Nokorwo mũtigũtũne gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũkahe rũtha wa kwaria gũkũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, Nĩ tũĩ kũrĩa kũngĩ mũraruta mbathi tũgaciona igĩkua andũ kuma Nairobi, na nĩ tũĩ nĩ mũbangĩte ũguo gũkũ gwitũ. Ithuĩ nĩ tũyaine na gũtirĩ mũndũ mũgeni.
Sasa Mr. President, ushatuambia deputy wako alikuwa impeached kwa sababu alikuwa anataka 10 billion. Hiyo unajua hiyo story, wale watu hawana akili kama wale wanatushautia 10 bila break, wao ndio wanaweza elewa, wao ndio wanaweza understand. They are the only people who can buy that. Sisi hatuwezi. Sasa hebu tuambie sasa, ulinunua Baba Fua na pesa ngapi? Number 2, hii mission yenu ya African Union chairperson position ya Baba Fua ulitafuta na pesa ngapi? Tuambie hiyo pia. Vile ushatuambia Riggy G alikuwa anataka 10 billion, hebu tuambie wewe ulinunua Baba Fua na pesa ngapi? Na hii mambo yenu ya AU mlispend pesa ngapi ya Wakenya? Tuambie hiyo tafadhali. Before utoke Mount Kenya, tuambie hiyo. Tuna tell us. Tuambie hiyo.
Guys, hii syllabus inakimbia walai. Inakimbia. Sasa juzi tu nikauliza kani nyinyi watu wa mlima mlikuwa mmeenda Isiolo. Now Isiolo wameconfirm, wamesema sisi ni watu wa mlima, mlima ndani from today. Oh, yani mlipe Kasongo kura tu mumpatie stress. No wonder mnamuinject hivi anapanda ndege, hua, anaenda. Next time atapanda ndege na atarudi. Walai, hebu sikiza hii.
You may wonder why Isiolo in Mount Kenya. Isiolo, we have officially decided to join Mount Kenya East. And going forward, politically, we are going to be part of Mount Kenya East.
Najua story imeenda Wamunyoro. Imeenda Wamunyoro.
So guys, I don't know if you've seen, there's a video circulating of Laikipia people complaining that their names were written. They were told to go to the rally and they were supposed to be paid. They were even forced to close their businesses so that they could attend the president's rally in hope that they would be paid. But surprise, surprise. Hawakulipwa. Ina give chunga, kaa chonjo, kaa chonjo. Kuna mtu anataka kukumaliza. We, oh, kuna vile mmepanga. Kuna vile mmepanga. Imagine mpaka unalazimishwa ufunge job so that you can attend a rally. Majina imeandikwa, mulipwe na hamjalipwa. Watu wa Nyandarua, I hope muna run. I hope muna run. Wewe, ni kumoto manze. Anyway, na bado, na bado, yeah, na bado.
Leo naona bodaboda zilikuwa zinafuata president from town A to town B kama inzi. Alafu wamekosa projects za kulaunch, wakaona wa launch watu. No wonder Kanja alipatiwa microphone na wasalimie watu. Irungu Nyakera naye akakataa kulaunchiwa, akafayariwa instantly.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Alright. Some about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano, utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana.
Long arm of the law mshailipua tao, kila msee anaziba tu mapua, na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua, atitia gas tushazoea mavep, put him in a blunt na mseti kwa mapep, sindo Gen Z na msitu underrate yo gari ya Maria mtu naikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco, mna banjaba but story bado ziko, kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo, TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the Sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rest there for bitching. You Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other bad, no option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got famous all the big Compton. Right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident, I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck my Wayne from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, that didn't deserve him either. Nigga like some shit to sit you, nigga better not speak on some. And your homeboy needs a Peter. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I went past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Freaking ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Ghetto ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me.
So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, oh. Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Ma-Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma-Gen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo Ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, nataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. Hmm? I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi somo tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, Hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. They'll give us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.